Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Hapa nina jumbe nyingi tu, lakini nitaziweka mpaka dakika za mwisho ili tupate kujua haya ambayo wageni wetu wametuletea hapa, alafu na nyinyi maswali yenu yatajibiwa. Naomi, tulikuwa bado tunaendelea na safari ya Baby Tamara mpaka pale alipofikia hivi sasa.
Yes.
Mlipotoka theater iliwachukua muda gani pengine, na wewe ilikuchukua nini mpaka ukaja ukaanza kuaccept kwamba huu mtoto atakuwa sawa, na pengine kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unafanya unaambiwa fanya usifanye ambavyo vilimsaidia mtoto katika safari yake mpaka hivi sasa?
Hapo pa kukubali mtoto wangu ako na condition ni wakati niliona ameongeza uzito. Hapo ndo niliona atakuwa na atakuwa sawa. Wakati sasa alifanyiwa operation, nilikuwa nafuata maagizo ya Bethany Kids Kijabe, na nilikuwa na pediatrician nilitafuta mwenye alikuwa anamwangalia. Alikuwa anani guide, akaniambia, yeye ndo alikuja kuona mtoto hana ni madini, alikuwa hana calcium. Akaniambia lakini hatampea dawa za calcium. Akamdunga sindano ya vitamin D na akatupea ile nitaendelea kumpa wakati tutakuwa nyumbani. Akaniambia kwanza nisianze zoezi, amalize hiyo dawa alikuwa amenipa. Tulianza kumfanyisha zoezi akiwa na miezi 4. Na akifikisha miezi 10 alikuwa ashaanza kutembea kama amejishikilia ukuta ama meza.
Wow.
Na kwa wakati huu ako shule tu ya kawaida. Anasoma, ako grade 1.
Sawa sawa, wakati tunapotafuta picha yake tumuone, unajua wenyewe wanasema seeing is believing. Na pia kama ni kitu ambacho kitapatia wengine pia matumaini, wajue japokuwa kwamba umeambiwa mtoto yuko hivi atakuwa sawa. Wakati mwelekezi wangu anaitafuta picha yake ya mtoto, nadhani nije kwa kuna swala ambalo umelizungumzia Naomi la mazoezi. Janet, mazoezi yanahusiana vipi na ugonjwa wa hydrocephalus?
Wakati ubongo wa mtoto umekuwa affected, kwa sababu kila sehemu ya mwili iko represented kwa brain. So wakati brain iko affected, hiyo sehemu ambayo hiyo injury ili affect inaguzia sehemu ya mwili ambayo inakuwa represented kwa brain. So kama ni mahali pa macho, hiyo maybe bleeding ilifanyika, so macho itakuwa affected, anaweza kuwa blind. Kama ni mahali pa miguu, miguu ndo itakuwa affected. Kama ni mahali pa kuongea, speech, atakuwa na shida kwa speech. So ina differ from one child to another. Haiwezi kuwa group treatment. Tunafanya assessment alafu tunatibu kulingana na presentation ya huyo mtoto vile tumempata. So majority wanakuwa na delayed milestone ambayo mtoto kama kwa miezi 2 wakati anawekwa kwa tummy time, mama akiweka mtoto kwa kitanda alale na tumbo, mtoto anafaa at least ajaribu kuinua kichwa. Lakini kwa sababu ya hydrocephalus huyo mtoto hawezi kuinua kichwa. Alafu pia akifikisha miezi 4 anafaa kuwa ameshikilia shingo peke yake bila kushikiliwa. So mtoto mwenye ako na hydrocephalus hawezi akaweza kushikilia tumbo, kichwa, shingo ya. Alafu akifikisha miezi 6 ama miezi 7 anafaa kuwa ameketi, lakini kwa sababu ya changamoto ambayo huyu mtoto alipata hawezi keti. So tunaanzia hapo, tunaanza immediately huyu mtoto akienda kwa clinics, alafu nurse akifanya nini the regular check up za clinic, apate huyu mtoto ako na shida ya hydrocephalus, anarefer kwetu. So tunaanza therapy immediately ama after surgery. Akifanyiwa surgery hiyo ya kuwekewa shunt, alafu sisi tunatumia huyo mtoto, tunaanza kumfanyisha mazoezi. Na ya kwanza wakati amefanyiwa surgery ni kuchunga asipate kidonda kwa kichwa, kwa sababu analala most of the time na kichwa ni mzito, mtoto hawezi penduliwa, na mama pia unasikia anaogopa. So sisi tunamwekea pillow ambayo ni soft ndio mtoto asipate pressure hapo kwa kichwa, na pia isi cut off circulation kwa hiyo sehemu ambayo mtoto analalia most of the time. So therapy inaanza immediately kwa hospitali after kuwekewa shunt. Alafu inaendelea mpaka mtoto attain the right milestones.
Kwa hivyo ni safari.
Yeah.
Sawa sawa, kabla hujaendelea, Wycliffe, kuna wale wengine ambao wamepitia kama aliyopitia Naomi, akaambiwa mtoto afanyiwe upasuaji, ameogopa. Mwingine mtoto afanyiwe upasuaji pengine kutokana na fedha, akaangalia akaona, mimi hizo pesa sina, kwa hivyo na pengine nishaambiwa huyu mtoto hata nisaidia maishani. Akakaa chini akaogopa. Kuna hatari gani za kutompatia ule mtoto matibabu yanayofaa kwa wakati unaofaa?
Usipofanya matibabu ya hydrocephalus, shida ni kwamba kichwa itaendelea kugrow, kumea kubwa, na inaweza mea kubwa kama unapoona hapo kwa screen. Kichwa inaweza mea kubwa, mtoto anashindwa kucontrol na shingo. Na pia venye inaendelea kumea, hivyo ndio ubongo inaendelea kuumia kutokana na ile pressure. Venye ubongo inaumia inaweza umiza mahali pa miguu, atashindwa kutembea. Inaweza umiza mahali na control kuongea, venye ameeleza, atashindwa kuongea. Na zile ni ubongo ndio binadamu, ndio kina control kila mahali. So ni muhimu sana mtoto atibiwe mapema. Early diagnosis na atibiwe mapema. Usipofanya hivyo, juu binadamu ni ubongo, atapata mashida, madhara, mashida tofauti tofauti.
Sasa mtoto atakapokuwa amefika mpaka kiwango cha kichwa kufika vile, anaweza bado kufanyiwa matibabu akarudi akawa sawa? Maanake tunaona watoto wengi wakiwa wadogo ndio wako na hiyo hali mpaka unajua huyu ana hili tatizo.
Yeah.
Kichwa kikifika kishafika kile kiwango, anaweza kufanyiwa matibabu akarudi akawa sawa?
Bado anaweza fanyiwa matibabu, ni ya kwamba kichwa haitarudi kukua ndogo. Na zile madhara yenye alikuwa amepata kutokana na ile shinikizo ndani ya ubongo, hata recover, atafanyiwa mazoezi venye Janet ameeleza, ya kwamba atapata kufanyiwa mazoezi na hatakuwa anachelewa kulingana na watoto wa umri wake. Na lakini kurudi kukua sawa will take time, ya kwamba atakuwa anachelewa, lakini ni ukweli bado wanaweza fanyiwa matibabu, wafanyiwe mazoezi na warudi wakuwe sawa.
Samahani kusema hivi, lakini sijui ni kwa nini watoto kama hawa hatuwaoni wakaishi miaka mingi, wale ambao vichwa vishakuwa vikubwa, ambao kama hawa ambao tunasema pengine hawatapata matibabu. Je, hiyo pia inaweza kuwa ni inachangia wao kufariki kabla ya wakati kwa sababu ya kutopata matibabu?
Asante. Hydrocephalus kuna aina ingine inaitwa hydranencephaly. Hydranencephaly ni ile sehemu mingi ya ubongo hakuna. Ubongo haijaumbwa kikamilifu. Kuna sehemu kubwa hakuna, na hizo sehemu, hizo nafasi zimebaki zimejazwa na maji. Mtoto kama huo kitu anafanyiwa, bado unaweza fanyiwa matibabu lakini ya kuzuia kichwa kuendelea kukua kubwa zaidi. Lakini kwa sababu ubongo yenyewe haijaumbika kikamilifu, hakuna ile matibabu unafanya ubongo, unaweza ongeza ubongo ingine kwa hilo mahali haiko. So watoto kama hao mara mingi ndio wanakuanga na hiyo changamoto ya kutoishi muda mrefu, kwa sababu ubongo yenye inafaa kuwa inamsaidia ndio haipo. Lakini hawa wenye wako ubongo hiko ni maji tu, hakuna tu njia ya kupitisha hiyo maji, hao wanakuwa sawa.
Okay. Janet, pengine kwa hivi sasa, maanake unajua kuna magonjwa mengine ambayo hata serikali inaingilia kati kutaka kuyakomesha, mfano polio nini na nini. Hili tatizo la hydrocephalus, serikali nayo imechangia vipi kuhakikisha kwamba inakabiliana na ongezeko la watoto kuzaliwa wakiwa namna hii? Kuna mikakati yote ambayo imewekwa? Maanake kuna maradhi mengine tunaona ni maradhi tuliyaona kuanzia tukiwa wadogo na bado yanaendelea. Zile intervention ambazo zinafanywa, je, zinafanya kazi ama pengine tatizo liko wapi mpaka bado tunaona watoto wanaendelea kuzaliwa wakiwa hivi?
Asante. So serikali inasaidia sana kwa sababu kila mama mjamzito anapoenda clinic wanapewa folic acid, na hiyo inaenda njia mrefu sana kuzuia hizo complications za neural tube defects ambazo zinaleta inafanya kichwa ikue kubwa. Alafu pia serikali imesaidia sana kwa sababu katika hospitali ya Bethany Kids hiyo SHA inasaidia kulipia wazazi. So hata kama mzazi hana pesa, lakini huwa tunahimiza kuwe na SHA kwa sababu SHA itasaidia Bethany Kids kusaidia kulipa hizo bills zake. So hakuna mtoto anaweza rudishwa nyumbani kwa sababu ya kukosa fedha. So serikali imesaidia sana.
Kwa hivyo changamoto iko kwetu sisi wazazi.
Yes, changamoto iko kwa wazazi, wa mama sana sana. Yeah, kwa sababu hawaendi clinic, hawamezi dawa wakipewa, hawajiingizi kwa SHA.
Okay. Haya, Naomi, tuendelee. Natumai mwelekezi wangu kule ameshapata picha ya Tamara. Utueleze Tamara, unasema alipofika ni miezi 6 ama ni miezi mingapi alikuwa ameshaanza Jishikilia na ukuta akianza kutembea?
Miezi 10.
Miezi 10 alikuwa tayari ameshaanza kutembea. Na zile milestones zake uliziona zilikuwa namna gani? Zilikuwa sawa na wenzake ama zilikuwa ziko delayed?
Mwanzo alikuwa delayed, lakini wakati tulianza mazoezi akawako ameanza kucatch up sasa na wenzake. Na saizi nashukuru Mungu ako salama, ako sawa, ako shuleni and anachangamsha darasa lao, kwa sababu akikosa kwenda shule mwalimu atanipigia niulize, "Mama Jade, Jade ako wapi?" Yeah.
Na ukimwangalia mtoto wako wa saa hizi na yule uliokuwa umemzaa siku ya kwanza, yule ulitembea naye safari baada ya kufanyiwa upasuaji na hivi sasa, unasema nini? Na pengine ungemwambia nini yule mama ambaye saizi anapitia changamoto kama zile ulizopitia?
Nikiangalia mtoto wangu saizi vile yako, naona a very huge change, sababu hakuna kitu hawezi jifanyia. Na pia kusoma anasoma vizuri lakini ni sababu tulienda akafanyiwa early intervention, akawekwa shunt akiwa mdogo. Hatukuacha ubongo wake uharibiwe na yale maji na ile pressure ilikuwa kwa kichwa. Naweza ambia mzazi ako pale nje, kama uko na mtoto na unaona ako na shida yoyote, mpeleke hospitali aangaliwe. There is hope. Na mtoto anaweza kuja kukusurprise na hutaamini. Kama vile mimi saa zingine namwangalia tu naona ni miujiza, sababu mahali tumetoka na safari tumetembea, it's not been easy. Lakini vile yuko saizi, ati hata ukamwona hivi huwezi sema alikuwa na shida yoyote, unless akwambie mwenyewe, "I have a shunt."
Oh, anatembea nayo, ako nayo, hakuna, haiwezi tolewa hii.
Shunt iko ndani yake, anafanyiwa upasuaji, inawekwa kutoka hapa inaingizwa hivi, alafu inakuja mpaka kwa tumbo.
Alafu kuna vile ambavyo pengine inafanyiwa servicing ama ikishawekwa ni hivyo.
Haifanyi.
Tutauliza manake hatujui.
Iko ndani ya kichwa.
Okay, nitajibu lakini si swali langu, ni la daktari, lakini yes, haifanyiwi.
Experience yako, Ulipowekewa uliambiwaje?
Niliambiwa okay, shunt ni life saving device. Itasaidia mtoto wangu, itaokoa maisha yake. Lakini hii device, it's a device, inaweza fail, inaweza block, inaweza kupata infection. Na kuna zile signs nilipewa na madaktari, nikaambiwa what to look out for, ndo nijue mtoto wangu shunt yake inafanya. Na pia kuna vile nimeonyeshwa, huwa tunaenda clinic. Bethany Kids wako na mobile clinics, huwa wanatuambia, like wanatutumia ujumbe mfupi, mamake fulani, clinic ni ya hii tarehe, ulete mtoto wako. Sasa tukienda kwa clinic, huwa kama mimi ni kwangu nimeonyeshwa jinsi ya kuangalia shunt. Unajua saa zingine mtoto anagonjeka sababu ni mtoto tu kama wale wengine. Anaweza kuwa anasema anaumwa na kichwa, anaumwa na tumbo, na si shunt. Ni shida ingine tu ile ya watoto ya kawaida. So nimeonyeshwa kuangalia, kuna vile hiyo shunt hapa mahali imepita hapa nyuma ya sikio, kuna vile huwa nafinya. Ikiingia ndani najua bado iko sawa. Nikifinya hivi nisikie iendi ndani, najua nafaa kuelekea hospitalini ndio waweze kuangalia shida iko wapi.
Okay, Wycliffe, pengine dalili nyingine ambazo tunaweza kumweleza mzazi ajue kwamba hicho kifaa ambacho mtoto amewekewa hakiko sawa ama pengine kinahitaji kuchunguzwa na kufanyiwa marekebisho, kitu kama hiyo ni kitu gani?
Ya, mara mingi shunt ikifail ama ikose kufanya kazi, ile pressure niliwaelezea kwanza inajaa. Wakati imeongezeka inaleta hizo shinikizo ndani ya ubongo na mtoto anaanza kukua, kwa watoto wadogo wanakuwa irritable, wanalia kila mara. Ukimnyonyesha unashuku ako njaa, ukimnyonyesha bado anaendelea kulia. Wengine ukimnyonyesha anakataa, lakini akinyonya kidogo anatapika hiyo nje. Wengine mara mingi unapata wanakwanga na isipokuwa story na shunt ya kwamba unapata mtoto mdogo mwenye hajaweza kuongea, kujiexpress. Mara mingi ni hizo symptoms hizo shida wanaeleza, lakini akianza kujiexpress hapo ndio wanaanza kuambia mama naumwa na kichwa, mama nashindwa, nasikia ni kama sioni vizuri, mama nasikia roho inachafuka, maneno kama hayo.
Okay.
Huyu anasema pole sana my sister. Pia nashikwa na uoga but namwomba Mungu nijifungue salama. Huu ni mama ambaye ana ujauzito. Mwingine anasema Naomi, you are strong mom. With God all things are possible. Huu ni Evelyn anaangalia kutoka Kisumu. Aya, Virginia kutoka Shianda anasema nina mtoto wa miaka 11 lakini kichwa chake kinabonyea bonyea. Kuna uwezekano ana shida yoyote ama?
Ni ukweli kuna uwezekano ako na shida. Ni kwamba kama bado niko na mfano wa kichwa hapa, kama kuna hizi nafasi hazijashikana, kuna shida ndani ya kichwa. Huenda ako na hiyo shida ya hydranencephaly yenye sehemu kubwa ya ubongo haipo, hizo nafasi zimejazwa na maji. Ikiwa hivyo, inaweza chukua muda sana hizi mifupa zishikane. So mtoto kama huo anahitaji aletwe hospitali, apelekwe hospitali yenye yako karibu, aonekana na daktari, hakikisha ya kwamba hizo kubonyesha bonyesha ya kichwa kama kuna kitu inaweza fanyika.
Sawa sawa. Na si Naomi peke yake ambaye ana mtoto ambaye alikuwa katika hali hii na hivi sasa yuko sawa. Mwelekezi wangu ananiambia pia kuna Eva Mumbi. Sijui kama yuko tayari kwenye laini ya simu.
Hello.
Halo Eva, hebu tueleze kwa ufupi tu mtoto wako hivi sasa ana miaka mingapi, ulipomzaa hali ilikuwa namna gani na hivi sasa anaendelea vipi kiafya?
Okay. Nilipo saizi she's 15, she just turned 50, amefikisha miaka 15.
Wow.
Anasoma kama wengine, hata ako shule ya boarding, but aliwekwa hiyo nilipomzaa hatukujua immediately. Tulikuja kujua akiwa na mwaka moja, tukienda clinic ndio nilisalimiwa na mama moja alikuwa mzungu huko Kijabe Hospital. Akaniuliza, umekuja kliniki ya hydrocephalus? Mi sikuwa isikia jina kama hiyo mbeleni. Sikuwa nimejua, sikuwa nimeona any signs juu mtoto alikuwa anaweza kuongea, kutembea tembea. Akaniambia huyu mtoto ako na shida inaitwa hydrocephalus. Nikakuwa nimeshtuka. Akanielekeza tukafanya CT scan, tukaona hiyo brain ilikuwa imeanza kupata maji na kichwa imeanza kuvimba hapa mbele kwanza kwanza. So kufanya hiyo wakatuambia all she needs ni kuwekwa kitu inaitwa VP shunt. Tukaelekezwa na daktari moja anaitangwa Dr. Bore, anakuanga Nairobi West Hospital. Akafanywa surgery, that time she was 1 year 6 months.
Wow.
Sasa tu ni kliniki tunaendanga kila mwaka kila mwaka kila mwaka kila mwaka, clinic clinic clinic. Tunakunywa supplement sana sana za iron zenye zitapea mifupa yake nguvu, lakini so far hakuna shida. Hata wenye wamama wanaweza kuwa wanashtuka, mtoto akitibiwa mapema inakuwa ni sawa kabisa. Si tuko a very normal school, she performs very good at school, she's into activities, but tunaendelea tu mzuri hadi saizi tuko na miaka 15.
Wow, asante sana. Na tunamwombea Mungu azidi kumweka vizuri ili awe thibitisho kwa wazazi wengine nao pia waweze kupata moyo kwamba hili tatizo sio la kudumu, likishughulikiwa mapema linaweza kupata suluhisho.
Karibu sana. Amen. Ukifuatilia masharti lishughulikiwe mapema, mtoto anaendelea kuwa mzima.
Msichana anaitwaje?
Anaitwa Avril Njeri.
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 Sawa sawa, mwambie Njeri ni msichana mrembo, Mungu amempenda, ndio amemweka mpaka pale yako, na awe pia yeye anatumika kuwapatia wengine moyo kwamba kila kitu kinawezekana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Haya.
Asante sana.
Na asante sana pia kwako wewe kwa kukubali kufunguka na kuja kutoa hamasisho lako pia hapa kwa wazazi wengine waone.
Hata asanti sana pia kuwajali wazazi wengine kama sisi na kuelimisha wenye hawajui hii ugonjwa na watoto watapata nafuu.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, mambo ndio kama hayo, habari ndio kama hizo. Tatizo la hydrocephalus haimaanishi kwamba ukiambiwa mtoto wako yuko hivyo kwamba amepata hukumu ya kuwa hawezi kuishi. Na wale ambao watakuwa pengine wana wasiwasi kwamba hii kazi haiwezi kufanyika mtoto akawa sawa, ushuhuda ndio kama huyo. Huu mwingine anasema we, naogopa sana, akijua mimi ni mjamzito, Mungu wangu Anipiganie sana. Pengine utamwambia nini mama kama huyu? Unajua mama, ukiwa mjamzito una vitu vingi vinakuja kwa akili yako. Ungemwambia nini wewe? Alafu tuje kwa Naomi, kwa Janet naye pia, alafu na Wycliffe, maanake pia anakumbana na hawa kina mama akiwa kule hospitalini.
Kile ningemwambia ni asiogope. Sababu kama mimi ni mama watoto watatu, wawili hawana hydrocephalus, ni mmoja tu ako nayo. Na tena kuna group tuko nayo ya WhatsApp, ya support group ya.
Support group hizo.
Unapata mama ako na watoto wawili, mmoja ako sawa, mwingine ako na hydrocephalus, watatu ndo wa pili ako na hydrocephalus na amezaa mwingine bado na hana. Kwa hivyo wasiogope.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kabla nije kwenu, kuna huyu anauliza, je, kuna umri fulani mwathiriwa akifika ana lose memory? Niko na dadangu miaka 19, aliwekwa hiyo shunt. Ndiyo yuko buheri wa afya lakini hashikanishi darasani.
Asante sana kwa swali hilo. Kuna uwezekano mtu anaweza kuwa mtoto akiwa na hydrocephalus amewekewa shunt anaendelea clinic, kuna signs ama symptoms zinaweza tokea yenye inaweza onyesha ya kwamba kuna kitu haendelei vizuri, ya kwamba mtoto akifanyiwa shunt na anaendelea vizuri alafu out of nowhere ameanza kupoteza memory, inamaanisha ya kwamba inaweza kuwa na tatizo na shunt. Inaweza kuwa shunt imekuwa infected ama iko blocked ama iko disconnected, imeachana mahali kwa sababu zinakwanga pipe mbili. Kuna yenye inatoka ndani ya kichwa na kuna yenye inaenda kwa tumbo na zinashikwa na mahali inaitwa valve. Hapo mahali tunaambia mama unafinya hapo, ukisikia inaingia ndani, hiyo inamaanisha shunt iko sawa. So kuna uwezekano inaweza achana na mtoto kama huyo. My advice ni kwamba anafaa apelekwe hospitali, aonekane, hakikisha kila kitu iko sawa, kwa sababu ile shida ya kupoteza memory huwa si jambo ya kawaida kwa watoto wadogo, na pia si jambo ya kawaida kwa watoto wenye wanakuwa na hydrocephalus na wanaendelea clinic mzuri na wako na shunt yenye inafanya kazi.
Okay. Sawa sawa. Naona kwa hivi sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarejea tuje tusome arafa zenu hapa pia kupata mawili matatu kutoka kwa wataalamu wetu. Usende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea ndani ya Jukwaa la Afya.